Watu wengi bahati mbaya hawaelewi no reform no election. Wanafikiri Chadema inasusia uchaguzi. Chadema haisusii uchaguzi. Chadema huu uchaguzi itashiriki. Lakini inashiriki kwa masharti gani? Chadema inataka kushiriki, pamepatikana sheria iliyo nzuri ambayo inawapa haki wa Tanzania kufanya uchaguzi.
Okay.
Bila sheria nzuri, Chadema inasema hakutafanyika uchaguzi, sio tasusia, hakutafanyika. Maana yake tunauzuia.
Kwa hiyo inawezekana this Okay.
Inawezekana, nitakwambia. Lakini ngoja nijenge msingi kwanza. Kwa uchaguzi hautafanyika. Hii na hii ni kwa mujibu wa katiba ya nchi. Watu wengi bahati mbaya hamsomi katiba, hamsomi sheria, kwa mnafikiria ni tamko la siasa tu. Hili ni ya katiba. Ibara ya 8, naomba urudi kwenye ibara ya 8. Inasema mamlaka yote, serikali itapata mamlaka yote yote kwa wananchi. Kwa hiyo mamlaka ya nchi sio rais wa nchi. Mamlaka ya nchi ni wananchi, sio rais. Rais ni mwajiriwa wa wananchi. Tunapopiga kura tunamwajiri rais. Watu hawajui kwamba kile kitendo cha kwenda kwenye chumba cha kura ni sawa na barua ya ajira kwa rais, ni sawa na interview ya rais. Ndio maana na yeye lazima azunguke nchi nzima anaomba kura.
Mtazamaji wa Mbayu TV, huyo alikuwa ni Dr. Wilbrod Slaa, mmoja ya wanachama na viongozi wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa anajaribu kulielezea swala la no reforms no election. Ameweza kuchambua na kudadafua mambo mengi zaidi kama ambavyo umeweza kumsikia mtazamaji wetu. Pasi na shaka umeweza kung'amua kitu katika yale ambayo ameweza kuyazungumza. Kitu ambacho ameweza kukikazia na kukazania ni kwamba rais ni mtu ambaye anaajiriwa na wananchi. Kwa maana hiyo katiba ni kitu ambacho kinatengenezwa na wananchi wenyewe. Hayo ni maelezo ambayo ameweza kuyatoa Dr. Wilbrod Slaa, ambapo ni kiongozi ambaye hivi sasa anahusishwa na kuweza kurejea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo wakati wa kipindi cha uchaguzi Godbless Lema ambaye hivi sasa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho aliweza kutoa pendekezo kwamba Chadema inapaswa kumrudisha Dr. Wilbrod Slaa ndani ya chama hicho na mwisho wa siku aweze kumpa nafasi ya kuwa ndani ya chama hicho cha upinzani hapa nyumbani Tanzania. Na hata alipotoka mahabusu, alipoulizwa juu ya kuunga mkono ajenda hii ya no reform no election, yeye aliweza kujibainisha wazi bila hata kusita kwamba anaiunga mkono ajenda hii, na akaenda mbali zaidi akazungumza kwamba yupo tayari kuweza kuisupport ajenda hii kwa sababu ni ajenda ambayo si ya Chadema peke yake, ni ajenda ambayo yeye kwa maono yake anaona kabisa inakwenda kuwagusa Watanzania moja kwa moja. Kwa yeye ni muhimu kuweza kuisupport ajenda ambayo inawaunga mkono wa Tanzania. Bwana mtazamaji wa Mbayu TV, ili usipitwe na vingi vizuri ambavyo sisi tunavipandisha hapa kila siku na kila saa, ni kuombe usubscribe YouTube channel yetu kwa kuwa utaweza kujipatia nafasi ya kuweza kutufuatilia sisi na kuzipata taarifa ambazo sisi tunazitoa kila siku na kila saa, na pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Pia unayo fursa ya kutufuatilia pale Instagram katika akaunti yetu tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tunakuelimisha na kukuburudisha wewe. Nite David Edward, uwe na jioni njema.